Mazingira ya nchi yanawahitaji wabunge wenye utayari wa kuyabadilisha, yanahitaji rais mwenye utayari, yanahitaji mbunge mwenye utayari. Mkoa wa Arusha mmebarikiwa, mna Makonda. Niliwahi sema sana kuhusu Makonda, nimemuongelea sana Makonda, na bahati nzuri leo niko kwenye mkoa wake. Nimemuongelea sana nikiwa Kibaha, sasa naongea nikiwa kwenye mkoa wake. Arusha mmebarikiwa, Tanzania ina mtu anaitwa Makonda, ana utayari wa kufanya vitu vipya. Utayari ndo unasababisha mnaona watu wanakuja, mnaona vitu vinafanyika, mambo yanabadilika. Utayari wa Makonda ndo umefanya kwa hivi. Nimeongea sana kuhusu Makonda nikiwa kwetu, na sasa niko kwenye mkoa wake. Utayari wa Makonda, mnaweza kufanya ibada na mkamwabudu Mungu. Nilisema nikiwa Kibaha kwamba moyo wa Samia na moyo wa Makonda, huyu akiwa waziri mkuu, huyu akawa rais. Nilisema nikiwa Kibaha, na sasa nasema nikiwa kwenye mkoa wake. Na Bwana akuweke Makonda, Mungu akutunze Makonda, Yesu akupe nafasi Makonda. Natangaza jina lako lieleweke, na ninalitaja nikiwa ndani ya nchi hii, nikiwa Arusha, nasema utayari wa Makonda, Arusha itabadilika. Utayari alionao. Si msemi Makonda kwa sababu nasema Makonda kwa sababu najua amebeba utayari wa nchi, amebeba utayari wa mabadiliko, amebeba utayari wa vijana, amebeba utayari wa watu wazima. Makonda nilionyeshwa miaka ile nikatangaza, na sasa namuona anainuka. Alipopewa kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, akawa mwenezi. Nilikuwa naona nchi inayobadilika, wafanyakazi wanaojituma, anakubali Makonda. Najua Makonda iko siku Bwana atakukumbuka, utakuja kushika nafasi iliyo kubwa Tanzania. Baba, kama huwa unanisikia, siku moja msimamishe bwana huyu. Utayari, making God a priority. Nikiwa Kibaha nilimwona Makonda ameitisha maombi ya taifa, akakusanya watu wote. Yeye anachokijua ni mkuu wa mkoa, ni mtawala, anakusanya waganga, anakusanya wachawi, anakusanya waombaji, anakusanya maaskofu, njoo tujenge nchi. Huyu anaitwa Makonda. Nikiongea wanasema mi chawa, ni bora nikachawike kwa ajili yake aliyepewa mafuta, aliyepewa nafasi. Sitanyamaza, nitasema, kwa sababu najua watu wengi wanasema nisiongee. Wewe nilionyeshwa mimi na wakati ule alipoondolewa kuwa mkoa wa Dar es Salaam, watu walijua Makonda amepotea. Hakuna. Nakumbuka mzee Gwajima alisema nafuta Makonda. Huwezi mfuta, ataibuka akiwa mneki, ataibuka akiwa kiongozi mkuu wa chama. Unaweza futa ambao hawajaandikwa. Nilisema wakati amefutwa ukuu wa mkoa, nendeni kwenye klipu zangu za zamani mfuatilie muone. Niliwahi sema nikasema Makonda hata wamfute vipi atakuja kuibukia Ikulu. Swala sio elimu, swala ni utayari ati. Swala sio madigrii, swala ni utayari eti. Swala sio kuwa na mavyeti makubwa. Tunataka matokeo, hatutaki vyeti. Tunataka muonekano wa nchi, hatutaki vyeti. Kuna watu wana mavyeti serikalini humu, wako tayari kuabudu masanamu, wako tayari kusujudia masanamu, hawako tayari kumsikiliza Yesu anataka nini.